Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko kuu la Vingunguti kwa Simba jijini Dar es Salaam wameiomba halmashauri ya jiji la Ilala kuwarudisha utaratibu wa ulipaji wa kodi kwa siku. Wakizungumza na Kurasa, wameeleza kuwa utaratibu wa ulipaji kodi kwa mwezi umekuwa si rafiki kwao kutokana na hali ya kibiashara na kupelekea malimbikizo ya madeni.
Wametuletea mfumo unaitwa control number, wametujumuishia baada ya kutoa kila siku na lazimisha kutoa kwa mwezi. Kwa hiyo utaratibu huu sisi tunaona unatuasili kwa sababu binadamu ni tunaumwa, tunafiwa, tunauguza au unaweza kupata dharura yoyote.
Hiyo kwetu sisi ni changamoto, sababu tulishazoea kulipa shilingi 300 kila siku, lakini nashangaa wakatuletea mfumo wa kila mwezi kulipa shilingi 9,000. Hiyo kwetu sisi ni changamoto kwa kutokana na biashara zenyewe hizi, mara siku nyingine biashara inatoka, siku nyingine haitoki.
Kwa hiyo mimi ninavyoona bora afanye mfumo ule ule kwa kila siku, wawe wanakuja na kusanya 300 300. Naona kwa sie inatufaa kwa jinsi soko letu lilivyo humu, naona hiyo inatufaa.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa mtaa wa Mwembeni kata ya Nyankumbu halmashauri ya mji wa Geita wameiomba serikali iweze kuwasaidia waunganishe umeme ili kupunguza vibaka kwenye mitaa yao. Wakiongea na EATV wanasema ni zaidi ya mwaka sasa tangu TANESCO aweke nguzo pamoja na nyaya kisha kuondoka bila kuwaunganishia majumbani kwao.
Na almost wakazi tunaoishi kwenye mtaa huu, niseme balozi tatu ni zaidi ya watu 500, ambao tatizo hili tumejaribu kuliongea, lakini ufumbuzi mpaka leo limeshindikana, kwa sababu tunajua tuna serikali sikivu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Najua tukipaza sauti hivi tunaweza tukapata msaada zaidi.
Wanafunzi hawapati muda wa kujisomea majumbani kwa sababu hatuna umeme, vibaka wanatusumbua, tunaibiwa, mpaka inapelekea wananchi tunashuka kiuchumi. Mimi naomba kiongozi utusaidie.
Kwamba tumeletewa nguzo za umeme mwaka mzima, wameweka waya, hawajawahi kuonekana mpaka leo. Kila siku tunauliza, wanasema wanaleta, wanasema mara transformer hakuna, hakuna majibu sahihi, mpaka tunafika sehemu kuja kuambia ili mtusaidie kupaza sauti kwa Rais Samia.
Tunasubiri vifaa. Transformer ikifika tutafunga transformer na tutaanza kuwalipisha wateja ili walipie wapate umeme. Kwa hiyo tunasubiri transformer, tunaamini ndani ya mwezi huu itapatikana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya Vetenari Magorofani wameiomba serikali kuangalia namna sahihi ya kuirekebisha barabara hiyo katika eneo hilo kwa kuwa imekuwa ikisababisha kero kubwa kwa wananchi. Wakizungumza na Kurasa, wameeleza kuwa ubovu barabara hiyo katika eneo hilo umekuwa ukisababisha ajali za mara kwa mara katika eneo hilo na hata vyombo vya moto kuharibika.
Sisi inatuathiri sana, kwanza bodaboda wenzetu wanatoka huku wanakujaga hapa spidi. Kwa hiyo watu wageni ambao hawajui barabara wanaanguka sana. Kwa hiyo sisi tunapata tabia ya kuwaokota, tunapeleka hospitali, na sisi wenyewe pia changamoto.
Yaani tunapata changamoto kwa kifupi kwa sababu barabara ni mbovu. Ila kwa kuwa nimesikia kuna tetesi kwamba hii barabara inatakiwa ipite mwendo kasi, ndio sababu ambayo inaachwa hii barabara ifanyaje isitengenezwe. Lakini wanatusaidia, wanatengeneza tengeneza kidogo, wanazibaziba hivyo yani, lakini tunapata shida kwa kweli.
Inatuathiri kwa kikubwa tu, hususan kwamba ni mbovu kwanza barabara, hata magari yanavyopishana wanapita long side, wanasababisha ajali mara kwa mara. Ikitokea ajali mara kwa mara, basi hapa msongamano unakuwa mkubwa sana wa foleni.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.